Mtu wa Mungu, kila muombaji na kila Mkristo lazima ajue ya kwamba umuhimu wa kuomba ni kwa sababu ni katika kuomba tunanyamazisha sauti zote za shetani ambazo zingine ni za kutupotosha, zingine ni za kutuchanganya. Napendezwa sana na neno la Bwana katika Marko sura ya 10 na mstari wa 46, mstari wa 46 inaongea kuhusu kipofu moja ambaye aliitwa Bartimayo, na Biblia inasema ya kwamba wakati ambapo Bartimayo alipomlilia Yesu na akasema, akamwambia Yesu mwana wa Daudi, akipita kwenye mji wa Jeriko, akamwambia ningependa kuona. Yaani alikuwa ni kipofu akatamani kuona alipomwona Yesu. Na neno la Mungu linasema wakati Bartimayo alipasa sauti yake, watu wengine wakajaribu kumnyamazia. Unajua dunia hii ina sauti nyingi zinazojaribu kutunyamazisha. Magonjwa mengine sio tu magonjwa, ni sauti za kutuchanganya na kutunyamazisha. Vita vingine ambavyo tunapitia ni sauti za kutunyamazisha, ni sauti za kutuchanganya. Unajua maroho mengine ya confusion, unasikia mtu akisema ya kwamba alichanganyikiwa hata hakuelewa vile ambavyo alifanya. Unasikia mtu akisema mimi hii ndoa sijui niliingiaje, nilijikuta tu yani nimechanganyikiwa sijui kuliendaje. Unasikia mtu alikoniwa pesa, anasema ya kwamba mimi nisikia tu nimechanganyikiwa. Ama unasikia sauti zingine ambazo zinakupatia idea ambayo ukisikiza hiyo idea unasikia hiyo idea haina Mungu. Unasikia mwingine anachukua loan tu, unasikia ati anachukua loan na sio afanye biashara, anachukua loan aende holiday, aende amwage pesa, alafu anakuwa mwisho wake anakuwa kwamba hana chakula kabisa. Maidia mengine sio ya Mungu. Unasikia mtu akisema nisikia tu kitu inaniambia ingia kwa baa ukakunywa, akawa mlevi. Maidia mengine ni sauti za shetani za kutunyamazisha. Haleluya! Na Biblia inasema Bartimayo, wakati ambapo watu walimwambia nyamaza, neno la Mungu linasema ya kwamba ndiyo alipasa sauti sana. Na wacha nikuambie kitu kimoja hapo. Ukisoma Marko 10 verse 46, sio kwamba wale walikuwa wanamwambia anyamaze ati walinyamaza. Hapana, waliendelea kuongea, lakini akainua sauti yake juu yao. Haleluya! Akapasa sauti juu yao, sauti yake ikawa iko juu yao. Unajua, sio kwamba ukiamini Mungu ati vita vya shetani vitaisha. Hapana, ni kuinua, utainua kiwango chako cha kuomba juu ya kiwango cha vita ya shetani. Lift up your standard of warfare above the standard of the enemy, above ile ataki ya shetani, na utaweza kumnyamazisha. Unajua shetani anataka kutunyamazisha, lakini tukiingia katika maombi tutamnyamazisha. Mambo mengine unaona yakifanyikia watu, unasikia mtu mwingine amepata tu idea anatumia pesa zinaisha. Unasikia mwingine tu amepata idea, unasikia mimi nisikia sauti inaniambia niache kusoma nisisome. Mimi nisikia sauti inaniambia tu nitoke kanisani niende. Mimi nisikia tu sauti inaniambia nichukue panga nikate mtu. Sauti zingine ni za shetani za kutunyamazisha, na ni lazima tunyamazishe sauti ya shetani hata kabla hiyo sauti itunyamazishe. Ajali zingine ni sauti ya shetani inatafuta ikunyamazishe. Na unajua unaponyamazishwa unakoseshwa mamlaka, unakoseshwa nguvu ya kuendelea. Bartimayo, wale walioinua sauti wakasema nyamaza, akainua sauti yake juu yao. Ndio waliendelea kupasa sauti yao, lakini yeye akainua sauti juu yao hadi walipoona ya kwamba hawataweza kumweza, wakamwambia Yesu anakuita. Inua sauti yako juu ya sauti za shetani zinazokunyamazisha. Inua sauti ya maombi, inua sauti ya imani juu ya sauti zote za shetani ambazo zinajaribu kukunyamazisha. Wakati mwingine unasikia ni ugonjwa tu, umelala ukiwa mzima, unaamka tu wewe ni mgonjwa.
Hizo ni sauti za shetani za kukunyamazisha, na ninaomba ya kwamba jioni ya leo hautanyamazishwa. Ninaomba ya kwamba ndoa yako haitanyamazishwa, biashara yako isinyamazishwe, huduma yako isinyamazishwe kwa jina la Yesu. Bartimayo aliinua sauti akasema, Yesu mwana wa Daudi nihurumie. Na ni kweli hadi kichwa cha Yesu kikageuka, akamwelekea Bartimayo, akamgeuzia kichwa Bartimayo, na akawa msaada, na macho ya Bartimayo yakafunguliwa. Jioni ya leo ama asubuhi ya leo, mahali popote ulipo, usikubali kunyamazishwa na shetani. Hata kama shetani anainua kiwango cha vita, uchawi mwingine ni wa kukunyamazisha, vita vingine ni ya kukunyamazisha, maneno mengine, masengenyo mengine ni ya kukunyamazisha. Unasikia sauti na maneno yanazungumzwa na watu ni unyamazishwe. Ninaomba ya kwamba hautanyamazishwa kwa jina la Yesu. Magonjwa ambayo yamekuja kunyamazishe, ninatangaza yakashindwe kwa jina la Yesu. Vita vya kishetani ambavyo vimekuja vikunyamazishe, sa hautanyamazishwa kwa jina la Yesu. Mashambulizi ambayo yamekuja kunyamazishe, ninaomba ya kwamba hautanyamazika, hautanyamazishwa kwa jina la Yesu. Kama kuna wilderness ingine unakuja ndio unyamazishwe. Wakati mwingine unaona ni ukosefu umekuja ukunyamazishe katika jina la Yesu. Ninaomba ya kwamba hakuna kitakachoweza kukunyamazisha kwa jina la Yesu. Usikubali kunyamazishwa kwenye huduma, maana ukinyamazishwa kwenye huduma na unyamazishwa kwenye maombi umeisha. Haleluya. Usinyamazishwe kwenye neno. Wakati mwingine shetani anakuonyesha kwamba neno halina ladha, anakuonyesha kwamba kusoma neno ni kazi ngumu, anakuonyesha kwamba kuelewa neno ni kazi ngumu, anakuonyesha kwamba kuomba ni kazi ngumu, anakuonyesha kwamba kutembea na Mungu na kuamini Mungu ni kazi ngumu, na kuambia hautanyamazishwa kwa jina la Yesu. Ninaomba ya kwamba watoto wako hatanyamazishwa, mke wako na mume wako hatanyamazishwa, huduma ambao uko nao haitanyamazishwa kwa jina la Yesu. Inuka kama Bartimayo jioni ya leo, wanaposema nyamaza, na wewe uinue sauti juu yao. Haleluya, uinue sauti juu. Biblia inasema ya kwamba Isaia 59 verse 19 ya kwamba wakati shetani atakuja kama gharika, nami Mungu nitainua kiwango changu juu yake. Lift up your standard against the voices of the devil. Inua kiwango chako kinyume na juu ya sauti zote za shetani zinazokuja kukunyamazisha, ukasimame imara, ukaweza kushindaniwa na Mungu, ukaweza kuonekaniwa na Bwana. Usinyamazishwe kifedha kwa jina la Yesu. Mashida mengine ya kifedha ni unyamazishwe. Uinue mikono useme ya kwamba nimeshindwa na sitaweza kuendelea tena. Ha? Unaona ya kwamba unakosa pesa kabisa, unatafuta pesa, unaona ya kwamba umekosa, ni unyamazishwe. Shetani anajaribu akunyamazishwe so that you can easily give up and quit and turn back. But let me tell you tonight in Jesus name, mimi na wewe asubuhi ya leo tutanyamazishwa kwa jina la Yesu. Usinyamazishwe hata kama umepitia kwenye sauti gani, na usikubali kitu kikuonyesha kwamba utaomba tena. Haleluya. Bartimayo aliinua, inua sauti asubuhi. Hata ukiona hakuna dalili ya Mungu kukujibu, inua tena. Naamini kwamba maybe alipasa sauti Bartimayo maybe kama dakika 5, na maybe Yesu hakuwa amegeuza kichwa chake na uso wake amuelekee, lakini pindi alipoendelea kupasa sauti, wakijaribu kumwambia nyamaza, nyamaza, akainua sauti hadi sauti zao zikanyamazishwa. Ninaomba sauti ya shetani inyamazishwe, sauti ya kansa inyamazishwe, sauti ya high blood pressure inyamazishwe, sauti ya vita ambavyo unapitia inyamazishwe, sauti ya ukosefu wa pesa inyamazishwe, hata sauti ambayo unajaribu kunyamazisha watoto wetu washindwe kufanya mitihani inyamazishwe. Hata wakati wa mitihani hawatanyamazishwa, hawatakonfusiwa kwenye akili zao, hawatachanganyikiwa kwenye akili zao, maana sauti yoyote iliyokuja kuwanyamazisha tunailaani kwa jina la Yesu. Vita vingine vya kindoa ni unyamazishwe, useme ya kwamba sitaolewa tena, useme ya kwamba mimi sita Sitaoa tena. Useme ya kwamba mimi sitapenda kanisa tena, mimi sitapenda maisha tena, labda hata ujinyonge, labda uone ya kwamba umefika mwisho ujinyonge. Natangaza hautajinyonga kwa jina la Yesu. Sauti yoyote iliyokuja kukunyamazisha twainyamazisha kwa jina la Yesu. Vita vyote, mishale yote ya shetani tunainyamazisha jioni ya leo. Watoto wako na mama yako na baba yako na ndugu zako na wewe mwenyewe hautanyamazishwa kwa jina la Yesu. Mungu akulinde na mishale yote ya shetani. Mungu akulinde na demonic ideas na strange and satanic demonic voices, sauti zingine za kukupotosha, za kukupotosha njia. Unaona mtu mwingine anaambiwa maybe afute kazi, afunge biashara. Mwingine anaongeleshwa ideas zingine ambazo ni za kishetani. Kila sauti ya shetani ikanyamazishwe. Inua sauti yako juu ya wachawi wote. Inua sauti yako juu ya watu ambao wanakuvunja moyo wote. Inua sauti yako juu ya wale wote ambao wanakuonyesha kwamba mambo hayawezekani kwa jina la Yesu. Neema ya Mungu na mkono wa Bwana ukawe juu yako kama Bartimayo. Kataa kunyamazishwa kwa jina la Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, tunaomba na kushukuru. Hatutanyamazishwa hata kama taifa, hata waombezi hatutanyamazishwa hadi tutapasa sauti, hadi sauti za shetani ziwe drown, zinyamazishwe. Sio sisi tutanyamazishwa kwa jina la Yesu. Hadi uso wa Yesu utugeukie, hadi rehema za Bwana zitutazame kwa jina la Yesu. Amani, shalom, amani ya Bwana juu yako. Amina.